A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dua ya siku ya pili ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma qarribni fihi ila mardatika, ewe Mungu nikurubishe kwenye radhi ndani ya mwezi huu. Wajannibni fihi min sakhatika wa naqmatika, na uniepushe na hasira zako na maangamizo yako ndani ya mwezi huu. Wawafiqni fihi liqiraati ayatika, na uniwafikishe niweze kukisoma kitabu chako. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mbora wa warehemevu. Dua hii ya siku ya leo imetaja kuomba kukurubishwa mja kwenye radhi ya muumba wake, kwa kuamini kuwa radhi yake, yani radhi ya muumba wake, ndiyo tegemeo la duniani na kesho akhera, na kuepushwa na hasira na maangamizo au maangamivu katika mwezi huu. Mfano, katika mwezi huu muna usiku ambao Mwenyezi Mungu ameujalia usiku ule ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mja katika dua hii ameomba kwamba aepushwe na hasira za Mwenyezi Mungu na maangamivu yake, kwa sababu ndani ya mwezi huu mna usiku mmoja ambao usiku ule ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mwanadamu atakapofanya jambo zuri katika siku hiyo, akabahatika akafanya jambo jema katika siku hiyo, ima amekesha kwa kufanya ibada au amemtaja Mwenyezi Mungu au lolote la kheri, basi ni sawa na atakuwa amefanya miezi 1000. Lakini lau kama atafanya jambo ovu au dhambi, basi ni sawa na kwamba amefanya dhambi kwa miezi 1000. Na ndiyo maana mwanadamu hapa anaomba kwamba Mwenyezi Mungu uniepushe na hasira zako ndani ya mwezi huu na maangamivu yako, kwa sababu hasira zako huenda zikawa zimeangukia katika moja kati ya ile siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo itakuwa hasira ile itabaki kuwa ina nguvu kama kwamba imefanywa ndani ya miezi 1000. Au maangamivu, kwa sababu yale maangamivu lao yatakuwa amempata mwanadamu, lakini ikawa imempata, yani imeanguka katika siku ile ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo ni sawa sana mwanadamu atakuwa yeye amekuwa ameangamia kwa muda wa miezi 1000. Kwa hiyo ndio maana dua hii inazingatia sana kuomba mwanadamu akurubishwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika radhi zake, kwa sababu ndio zinazoweza kumfaa hapa duniani na kesho akhera, na kwamba aepukwe na hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kujiepusha na au amwepushe katika hasira zake na maangamivu yake, kwa sababu hasira zake huenda zikawa ni miongoni mwa zimetuka katika masiku yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia kwamba ni siku takatifu ya Lailatul Qadri, ambayo siku hii Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kwa hiyo isije ikawa hasira yake imekupata katika ndani ya ile Lailatul Qadri au maangamivu yake yamekupata katika ile Lailatul Qadri. Ndio maana mwanadamu anatakiwa aombe dua hii ya siku hii ya pili, ya dua ambayo inamwepusha na hasira za Mwenyezi Mungu na maangamivu yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.